Madhubuti, mwenye afya njema na siha nzuri, ili akamilishe mchakato huu wa uchaguzi, na niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa tumchague kwa kura nyingi za kishindo. Na niendelee kusisitiza katika nafasi hiyo ya urais, kwa nafasi pia ya wabunge wote wa CCM, kwa nafasi ya madiwani wote na kwa nafasi ya rais wa Zanzibar na wawakilishi wote wa CCM, ili tusifanye mchezo kwenye maendeleo ya watu na tufanye kazi ya maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Lakini wa Tanzania msiwasahau watu ambao wanataka kuweka dhamana nchi yetu na madini yetu, watu wanataka kuuza mashirika yetu makubwa kama mashirika ya ndege, wamesema watauza. Nimewaambieni kuhusu deni na nimewaambieni kuhusu wanasema theory za uchumi, kopa fanya kwenye miradi mikubwa. Rais Magufuli ana sehemu kidogo tumekopa, tunajenga standard gauge. Hiyo itaanza kufanya biashara kubwa, mizigo mikubwa itakwenda. Kama tunakopa tunaweka ile na hela nyingi ni hela ya ndani, kama tumekopa ni kidogo sana. Ile Stiegler's pale bwawa la Mwalimu Nyerere ili kimalizika inaanza kuuza umeme mpaka Uganda na Zambia na Malawi tunauza. Kwa tunagundua hata tutakachokopa leo hatutaumiza watu siku za zijazo za usoni kwa kulipa kodi, kwa sababu miradi ambayo tumewekeza ni miradi mikubwa ya kimkakati ambayo yenyewe itakuwa inajizalisha. Air Tanzania hii imetoka kutoka zero, leo imekuwa hero katika Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ukanda wote wa mpaka mashariki ya mbali. Air Tanzania inapeperusha twiga, lakini na sekta zingine zote. Shirika ambalo lina idadi kubwa katika idadi ya watu, tunashuhudia mambo haya ambayo hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, hakuweza kukamilisha mambo haya. Sasa hiyo ni reli na tumeifanya vizuri sana na tunakwenda kwa mwendo kasi namna hiyo. Lengo langu hapa ilikuwa nizungumzie ndege. Ukiacha barabara, ukija kuzungumzia reli, kuna usafiri wa kwenye maji. Huo nao nimeshaufafanua katika kikao kilichopita. Tumeweka meli katika ziwa Nyasa, hakukuwahi kuwa na meli. Tunajenga meli kubwa ziwa Tanganyika, meli kubwa ya abiria, tunaiboresha kwa kuifanya mpya MV Liemba. Tunaiboresha meli kubwa ya mafuta, tunajenga meli nyingine kubwa ya mizigo ili iweze kutoa huduma kati ya Kalema upande wa Tanzania na Kalemi upande wa Kongo. Na hapa nitoe rai, serikali bado iko ndugu zangu. Haimaanishi kuwa kwenye uchaguzi serikali imekwenda likizo. Ndio maana lazima dawa ziendelee kwenda hospitalini, barabara ziendelee kutengenezwa, meli ziendelee kujengwa, tutaendelea kununua ndege, tutaendelea kuwezesha wananchi kiuchumi, kuwapa mikopo isiyokuwa na riba, masharti yoyote, na walipe baada ya miezi 4 baada ya kupokea pesa. Hizo kazi zote, na mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM ninaelekeza kazi zote za serikali ziendelee tena kwa spidi kubwa, kwa sababu tunataka katika miaka yetu sisi tunaikamilisha vizuri ile mitano, wakati tunaomba hii mingine kazi hiyo imekamilika kwa kiwango cha kifani. Lila kuhusu wale ndugu zetu kuungana, naomba waungane leo. Unajua inapendeza kuwashinda watu kichwa ngumu, kuwashinda katika namna ambayo wao wanapenda. Yule pale yule babu, unanielewa, mgombea wa chama cha Bwana Kabwe kule Zanzibar, yule babu tutamshinda katika namna ambayo watu wake wa karibu wakae naye karibu, kwa sababu ushindi wa kipindi hiki utakuwa ni mkubwa mno kiasi kwamba wakae karibu kumtia moyo, apokee kwa utaratibu, kwa sababu kishindo kitakuwa kikubwa. Na mimi nimekuwa nikisema jambo moja tu, mimi nimekwenda Pemba, Unguja, nimezunguka kote, tumefanya utafiti. Yule babu ameshakuwa waziri kiongozi, ashakuwa makamu wa kwanza wa rais, ashakuwa waziri wa elimu, hajawahi kujenga hata mnara wa mita 1 Mtambwe Daya. Na kama anabisha anijibu. Maana nimesikia kuna sehemu zingine ananisema kwenye majukwaa, Asinijaribu, mimi ni injili nyingine kabisa. Kama kawahi kujenga mnara Mtambwe Daya Pemba, Babu Madevu aseme.